Tanzania, ukiangalia kwa haraka haraka, hata kama wewe ni mtoto wa chekechea, kama una uwezo wa kusikiliza lugha ya Kiswahili na kumsikiliza John Pombe Magufuli, utagundua jinsi ambavyo alivyo ni mtu mwenye hila, mnafiki, wa ovyo na narcissist ambaye saa zote ni hadaa imemjaa kinywani mwake na kila analolifanya ni kwa ajili ya aidha maslahi yake au anasukumwa na kutokujiamini na ukawadi wake na ukriminality, uhalifu. Kwa nini nasema haya? Juzi alimpunguza cheo na kumuondoa katika wilaya ya Kisarawe DAS, ni district administrator nafikiri, secretary administrator, katibu mtawala wa wilaya, akamuondoa ati kwa kisa kwamba hana maadili. Kwa maana nyingine anakiuka maadili ya kazi yake, na akamtuhumu kuwa anatembea na wake za watu. Kwa kifupi ni kwamba kuna namna ambavyo yeye na huyo kijana wanagombea mwanamke. That's obvious. Kwa sababu alisema kwamba apewe cheo cha chini, hiyo ni adhabu, na aondolewe Kisarawe. Kwa maana nyingine kuna maeneo mengine ambayo huyo kijana anaruhusiwa kutembea na wake za watu, lakini sio Kisarawe. Why? Na kilichonikasirisha kuliko vyote ni kuona John Pombe Magufuli anayejifanya anasimamia maadili, kama anasema ukweli, kwa nini asisimamie maadili ya mkuu wa polisi RPC wa Arusha ambaye anaonekana wazi akijiingiza kwenye siasa, akihubiri siasa, akishiriki maandamano ya siasa, akitishia watu kwamba waunge mkono chama fulani, wakati Tanzania kwa mujibu wa katiba ni nchi ya vyama vingi, na yeye ni mtumishi wa umma tena ambaye anahusika kwenye law enforcement. Huyu mshenzi Magufuli ambaye siku zote nasema ni mshenzi, na sio kwamba natamani kumuita mshenzi, ni kwa sababu ni mshenzi. Mimi sina unafiki, mimi sio mtu wa kumuita mtu mheshimiwa ambaye ni mtu anafunga watu kwa kuwaonea, ananyang'anya watu kutoka kwa watoto wao, kwa wake zao, kwa wazazi wao, na kuwafunga na kuwatesa mpaka kufikia hata mpaka mzazi kufa, hati ninamuita mheshimiwa. Hata Mungu atanishangaa. Ni unafiki huo. Mimi huo unafiki sina tangu kuzaliwa kwangu. Na nikikuita mheshimiwa ni kwamba ni mtu ambaye una heshima. Kwa hiyo Magufuli siwezi kumuita mheshimiwa, ni mnafiki, unless kama neno uheshimiwa halina maana, unless kama neno mheshimiwa ni kilemba cha ukoka. Magufuli ni mnafiki, nafiki na ovyo na mhalifu. Anamfukuza mkuu wa wilaya Amini Das, afisa tawala wa wilaya kwa sababu wamegombania mwanamke, lakini polisi RPC wa mkoa, na sio mkoa mmoja, mkoa wa Arusha, anatishia watu akiwaambia kwamba wasipounga mkono CCM watakiona cha mtema kuni. Kinyume cha katiba, kinyume cha sheria, kinyume cha maadili ya kazi za polisi. Na sijamuona huyu mshenzi mpumbavu akimkemea. Sometimes when you listen to this fellow, you feel like you want to vomit, kwa sababu ni mnafiki mno na mwongo na amejaa hila, amejaa hila sana. Tatizo la Tanzania ni watu ambao wengi wao hawana ufahamu wa kuelewa. Wanadhani kwamba dikteta atakuwa ameandikwa usoni kwenye kipaji cha uso kwamba mimi ni dikteta. Wanadhani kwamba dikteta atakuwa anapita mitaani akinguruma kama simba. No, madikteta ni watu wenye hila, wacheshi, wanapenda kufanya mizaha na kuchekesha, wanapenda kukenyoa meno, lakini ndani yao ni majoka, dragons.
They are ready to kill, they are ready to destroy. Wako tayari kuua na kuharibu kabisa maisha ya mtu, kuanzia mtu mwenyewe mpaka na familia yake. They are ready to kill, literally kuua kabisa mtu, lakini watacheka. Kama unabisha ninachokizungumza ni uongo, tafuta video zaidi ya Amini, muangalie alikuwa vipi. Alikuwa ni mtu mcheshi sana. Tafuta video za akina Hitler, akina Mussolini, hawajaandikwa kwenye kipaji chao cha uso kwamba mimi ni dikteta. Kipimo cha dikteta ni kuona vile ambavyo anazungumza kwa kuwabeza wengine, kwa wanyanyapaa, kuto kujiamini, anajibu watu kunya. Kwa mfano kama wananchi wanavyopata maafa, anasema kama mimi sio niliyoleta mafuriko na kadhalika. Anafurahia mateso ya watu wengine. Ni mtu mvurugaji wa sheria, hana heshima kwa sheria. Hizo ndio saini za udikteta. Sio kwamba ataandikwa usoni. John Pombe Magufuli ni dikteta. Na dikteta sio mtu kwamba ati ni mtu mwenye nguvu au ni mtu anayejiamini, ni kinyume chake. Is a coward, ni mtu mwenye kutokujiamini, mwenye hofu. Saa zote amejaa hofu, anaogopa wengine, anaonea wivu, anaona wivu kwa wengine, ana kauzibe, anafikiria kwamba ni mimi peke yangu. Ndio kinachompelekea kuwa dikteta. John Pombe Magufuli ni mnafiki kiwango cha kutisha.